Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Mama Mwana Orphans Center ama Bisada Omariali. Mimi ni msimamizi wa watoto katika kituo cha yatima cha Mwana Orphans Center kilichopo Vingunguti, mtaa wa Pelapela. Maanake mimi sio mlezi, mlezi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawasimamia watoto hawa kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, si peke yangu, pia na nyinyi ambao mnanisikiliza, mnanifahamu, mnaniona na mnafahamu namba zangu za simu. Nipo hapa katika kituo cha Mwana Orphans Center, nimesimama hapa kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe mbalimbali katika jambo hili la kuwasaidia watoto yatima. Watoto yatima ni watoto ambao wanahitaji msaada kwa nyanja zote, wanahitaji msaada kama vile walivyozungumza katika kasida yao, wanahitaji msaada wa hali na mali. Watoto hawa kama mnavyowaona wapo katika kituo hiki na ni mayatima, wamefiwa na wazazi wao, wengine wamepoteza kabisa familia katika zile meli za Spice na mali nyingine na mambo mengi yalikuwa yamepotea, na wengine tumeletewa katika mazingira ya kuwa na mazingira magumu, lakini tunawasaidia hapa leo kutaka kuifikishia jamii popote ilipo duniani, itujue, ituelewe na ituone, iweze kutusaidia kwa mipango yote, iweze kufika na kuweza kujionea wenyewe kwa macho yao jinsi watoto hawa walivyokuwa wanahitaji msaada. Sisi tupo hapa tunataka kusaidiwa kwa njia ya kupata misaada mbalimbali. Moja, hawa watoto wanahitaji chakula cha mwili ambacho ni chakula tunachokijua sisi ni ubwabwa, mchele, maharage, ngano, mafuta. Hicho ni chakula cha mwili na lazima watoto wale. Nani watakaoleta? Ni sisi ambao tunasikia, tunaona na tunafahamu na tunauelewa, ambao Mwenyezi Mungu ametuchagua kufanya kazi hii. Na pia kuna chakula cha roho ambao ni ibada. Mtoto yoyote hawezi akaweza kufanya ibada mpaka aweze kuwa katika mazingira ya kusomeshwa. Na chakula cha tatu ambacho ni cha akili ni elimu. Chakula hiki kitapatikana kutokana na watu mbalimbali ambao wapo katika nchi hii na walioko hawapo katika nchi hii, wanatakiwa kuwaona na kuwasaidia watoto hawa wapate chakula cha aina tatu. Kwa hiyo ndugu zangu kiimani, ambao ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, walio ndani ya nchi na wasiokuwa ndani ya nchi, walio serikalini na walio watu binafsi ambao wana uwezo mdogo mdogo, tunawaomba mtutembelee katika hichi kituo, mje mjionee wenyewe binafsi, mguswe kwamba hii ni ibra. Kila mmoja wetu lazima awaizike na haya ambayo tunayazungumza. Kama mnavyoona makaburi, ndugu zangu, makaburi yale ni watu waliokufa wameacha watoto wao ambao wanaitwa mayatima, na watoto hawa lazima tuchangamke kuwasaidia, kwa sababu hawakupenda hawa watoto kufiwa ili waachwe katika mazingira kama haya. Walitaka na wao walitamani wawe na familia zao, lakini Allah ametuchagua sisi kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, naomba tutembelee hii sehemu, tuje tuwaone watoto hawa kuhusu malazi. Kama mnavyosikia wenyewe wanalalamika, kodi ni mtihani mkubwa sana. Kodi ya nyumba hii ni shilingi 500,000 kwa mwezi, tunashindwa jinsi gani ya kuipata. Lakini jengine, wanatakiwa wapate elimu, wapatikane watu waweze kuwalipa elimu, watoto waweze kupatiwa walimu, waweze kuhifadhika kwenye malazi, mavazi ya elimu na vitabu na kila kitu. Kila mmoja wetu atembelee kuliona hili. Lakini jengine ambalo tunalihitaji, huyo ambaye anataka kulipua kodi, sasa asitufikishie mtu hela, hatuna shida ya hela mikono, tunataka tuunganishe na mwenyewe atulipie moja kwa moja, ili watoto hawa waastirike, waweze kuishi katika mazingira mazuri, wasiwe machokora wakaweza kupoa mimba za utotoni na wakaweza kuwa machokora wakapita mitaani wakiiba. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zangu, popote mlipo duniani, muwaizike na haya maneno na huu ujumbe na hii kaswida, ili muweze kututembelea na kutusaidia katika mambo hayo. Tunatoa wito kwa yoyote ambaye ataguswa na huu ujumbe. Kuna eneo la wazi ambao tumepewa la wakfu, lipo Mkuranga, lina ekari 12.5. Basi tunaomba tukajengewe ili tuweze kuhamishia kituo chetu katika sehemu ya kudumu, ambayo sehemu ile itakuwa sisi wenyewe tunaishi na hatuhangaiki hapa na kule. Kwa hiyo tunamuomba yoyote ambaye atawaidhika akatujengee, na baada ya kutujengea tutakuwa tumeshakaa sehemu ya kudumu na watoto watakulia katika sehemu yao. Kwa hiyo naomba wote ambao wamenisikia, ambao wanawaidhika, watutembelee tukamuoneshe hilo eneo ili aweze kutujengea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ummul Kulsum Abdallah, natokea katika kituo cha mayatima Mwana Orphan Center kilioko Vingunguti, mtaa kwa Pelapela. Tuna changamoto nyingi sana zinazotukumba katika kituo chetu, mfano mavazi, malazi, makazi na pia na kodi. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu, mama zetu, baba zetu, Waislamu ambao na ambao sio Waislamu, mtusaidie, mje mtutembelee katika kituo chetu cha Mwana Orphan Center kiliopo mtaa wa Vingunguti, mtaa Pelapela. Pia namba zetu za simu 0773 41 93 70. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yusuf Muhammad Khalfan, naishi katika kituo cha watoto yatima kinachoitwa Mwana Orphan Center kinachopatikana Vingunguti, mtaa kwa Pelapela, Dar es Salaam. Tunaomba mnaotuona na mnaotusikia katika TV inayoitwa Africa TV Swahili, tunaomba mje kutusaidia. Tuna changamoto mbalimbali ikiwemo elimu, afya, mavazi na makazi na kodi.